So Grace Church, Mungu anatupanua na Mungu anatufanikisha. Tumepigana ya kutosha, sio kwamba vita imeisha, bado vita iko, lakini ndani ya vita tutakula mema ya nchi, ndani ya vita tutasherekea. David anasema umeniandalia meza katikati ya maadui zangu. Maadui hawana chochote juu yako. Wewe na mimi tunatawala na tunapenya katika jina la Yesu. Anasema hivi, akaondoka huko akachimba kisima kingine. Ni baada ya kuchimba visima mbili akinyang'anywa. Akaondoka akachimba kisima kingine. Baada ya kuchimba kisima kingine, wala hakuna yeyote aliyekipigania. Hakuna yeyote aliyekipigania. Huu sio mwaka wa kupigana vita na wachawi, ni mwaka wa kupigana vita ya kulinda imani. Sio mwaka wa kupigana vita na warozi, ni mwaka wa kupigana vita ya kulinda imani. So akachimba kisima na hakuna mtu alikigombania, wala hakuna yeyote aliyekigombania. Akakiita Rehoboth, maana yake akisema, sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutastawi katika nchi. Grace Church, muelewe ya kwamba Mungu ametutengenezea nafasi. Wafanyabiashara, Mungu anatutengenezea nafasi. Wanafunzi, Mungu anatutengenezea nafasi. Wakulima, wafugaji, Mungu anatutengenezea nafasi, na tutastawi, tutajenga, tutaishi, tutapanuka, tutaendelea. Mafanikio ni sehemu yetu. So wakati unakata keki hii, ni ombi la moyo wangu, Mungu akupanue, aipanue kazi yako, apanue huduma yako, akupe nafasi ya kumiliki katika jina la Yesu. So Mungu awabariki. Nisaidie tupige makofi mazuri wakati tunamkaribisha MC katika jina la Yesu.